Huku Nairobi, wafanyabiashara katika mtaa wa Eastleigh wamelalamikia hali ya biashara wakisema ushuru ni wa hali ya juu sana. Wamejitokeza kwamba serikali iangalie tena mikakati iliyowekwa katika soko la biashara nchini kwa sababu wanaelekea kufunga kazi zao.
Mtaa wa Eastleigh unajulikana zaidi kwa soko la nguo ambalo limemudu kwa miaka na mikaka, lakini sasa wafanyabiashara wanatishia kufunga maduka yao juu ya gharama ya kufanya biashara.
The promises that were given by His Excellency our President when he was campaigning, it was that he will reduce matters related to unnecessary expenses on people. But now it is the opposite. Everything has become a problem. The government, we are seeing a lot of economic advisors. I don't know whether they are the problem. Yeah, we are hearing Fulani is an economic advisor, Fulani is an economic advisor. So we expected the president to be advised well on these matters. When we
Hali hii imelemaza biashara kwa sasa kutokana na uwezo wa ununuzi wa wateja kupungua.
Ona namna hiyo Christmas alikuwa mzuri, customer alikuwa anakujanga, siku hizi hakuna customer. Ushuru pia wameongezeka, kila mtu ana pesa. Saa hii ni saa 6 bado sijaanza, hata bisi moja sijauza leo.
Wanabiashara hao sasa wanataka serikali ifuate kanuni za kushirikisha umma katika kufanya maamuzi, haswa yale yanayohusika na masuala ya kibiashara na kodi.
Wetu wenye wako juu wajaribu kuangalia mwananchi wa kawaida, maana sisi ndio tunaumia. Maisha imebakia ya matajiri peke yake. Hii nchi ikikaa na matajiri peke yake, bila sisi hustlers, sisi tutaenda wapi?